Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS imesema inataka kuanzisha upya utaratibu wa kuhakikisha mpira ya kiume maarufu kama kondom inapatikana katika maeneo mbalimbali ya umma ili kudhibiti maambukizi mapya ya ukimwi, ambapo kwa sasa watu 200 huambukizwa ugonjwa huo kila siku. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na Dr. Leonard Maboko, mkurugenzi mkuu wa TACAIDS, alipotembelea vituo vya habari vya kielektronic vya IPP.
Tunataka kufufua tena kuwa na dispensers kwenye maeneo ya guest houses, kwenye bar, kwenye maeneo ambayo kuna social interaction kubwa, na lakini pia hata kwenye public. Dodoma sasa hivi nenda kwenye wizara zote Dodoma tumeshaweka dispensers tayari kwenye ofisi za serikali. Tumeshaanza kwamba kuzigawa, lakini nia ni kupeleka kwenye maeneo ambayo ni kweli kuna vitu ambavyo kuna uwezekano wa watu kufanya ngono zembe.
Aidha, mkurugenzi huyo amevishukuru vyombo vya IPP na management yake kwa namna ambavyo imekuwa mstari wa mbele kutoa elimu ya masuala ya ukimwi.
Lakini nimepitia kumbukumbu pale za taasisi, nimekuta vitu vitatu vimeni strike. Namba moja, sijui kama hata wafanyakazi wote mnafahamu, Joyce Mhavile ni mmoja wa wote ambao watu wanaitwa ni champions. Champions wa kitu kinaitwa nini, HIV Free Generation. I think you know that. Na kwa hiyo sasa nikasema labda ndio maana haya mambo ya ukimwi pale IPP wana, kwa sababu ni of course sio TACAIDS iliyochagua moja kwa moja, na nafikiri kupitia mfumo wa UNAIDS, na sijui exactly hata sijui vizuri nani walioku ni Africa Zone, lakini walioku contact na kunani wa kutambua, inakuwa ni kwa ajili ya marais wa staff na watu maarufu ambao wanakuwa ni champions wa mambo ya ukimwi. Kwa hiyo kitu kinaitwa HIV Free Generation. Kwa hiyo na nilikuwa ni machampion wa mwanzo mwanzo kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi ni mchango mkubwa pia wa, you must be proud of yourself kwamba IPP Media mna mchango mkubwa kwenye masuala ya ukimwi.
Joyce Mhavile ni mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 ambaye anatumia wasaa huo kubainisha nia njema ya kituo hicho katika kutoa elimu dhidi ya ugonjwa wa ukimwi kwa umma.
Lengo ilikuwa tulivyoanza ni kujaribu kuondoa unyanyapaa, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kugusana na watu. Kwa hiyo tulianza vipindi vya namna hiyo ili kutoa elimu na yule muhusika, na actually tulikuwa tunarusha watu ambao pia walikuwa wameathirika, walikuwa wanakubali kushiriki kwenye vipindi, wakizungumzia wanachopitia. Na wakati ule 94 kidogo ilikuwa mtihani mkubwa sana, ilikuwa mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi kama kampuni, katika vitu ambavyo tumeona ni muhimu sana ni elimu. Tunaamini kwamba kila siku tunavyotoa elimu watu watapata upeo, wataelewa. Kwa hata kiziona zile dalili inakuwa rahisi kwenda kuzungumza. Na sasa hivi serikali jinsi ilivyoweka mfumo mzuri, ni rahisi kwenda kuzungumza, ukapewa ushauri na saha, ukaelezwa nini unatakiwa kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunang'ang'ania sana kwenye masuala ya elimu na ukimwi. Ni I guess ni very personal, kwa sababu kuwa kituo cha kwanza cha private cha TV, tuliona bila kutumika kama platform ya kutoa elimu hatutakuwa tunatenda haki kwa Watanzania.
Katika ziara hiyo, Dr. Maboko na ujumbe wake wamepata fursa ya kutembelea East Africa TV, East Africa Radio, Capital Radio na Radio 1 pamoja na studio za ITV na Capital TV kujionea shughuli za utangazaji na utayarishaji wa vipindi na habari unavyofanyika. Ni moja kati ya studio ambazo ni bora kabisa ambazo ziko hapa ITV, ambapo uongozi wa TACAIDS nao wamekuja kutembelea hapa kwa lengo la kuja kuona namna gani ambavyo vituo hivi vinafanya kazi. Nikiripoti kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.